La wachezaji ambao kwanza kabisa ni familia. Sisi tunaishi kama familia, lakini pia tunaishi kama washindani. Washindani kwa maana gani? Maybe yeah, kwa familia kwa aina gani? Sisi kama familia tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo. Ili muweze kutimiza malengo lazima muwe pamoja, mshikane pamoja na muende kwenye njia ya pamoja ambayo itawafikisha sehemu ambayo mnataka. Na kwa ushindani ni kwamba this time around kuna malengo ya klabu ambayo tunatakiwa tuyafikie. Tunayafikia vipi? Lazima kila mtu ahakikishe kwamba anatimiza majukumu yake, na kila mtu akiwa anataka kutimiza majukumu ndio ushindani unapokuja ndani ya uwanja, nje ya uwanja, na mwisho wa siku performance ambazo zinafanyika mnaziona na matokeo ambayo yanapatikana mnayaona. That's why tumeweza kufika hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa we live as a family, lakini watu wanaishi kama washindani ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya club.
Mnaelekea kwenye dabi, ndio mchezo wa ligi kuu NBC ambao uko mbele yenu. Baada ya FIFA break ni maandalizi ya mchezo huo. Ukiwa upo camp na hawa wachezaji, lile joto lao linakuwaje? Huwa unawaambia nini? Vipi unatuliza akili zao kuhakikisha wanakuwa comfortable kwenda kuingia kwenye mchezo mkubwa ambao Afrika nzima huwa inaangalia?
Kwa kiasi kikubwa sana wachezaji ambao tuko nao wameshacheza hizi mechi nyingi sana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hawahitaji sana kuelezwa juu ya mchezo huu, kwa sababu kiuhalisia hakuna mtu ambaye hafahamu ukubwa wa dabi ya Yanga na Simba. Hakuna mtu ambaye hafahamu ukubwa wake. Kwa hiyo when it comes to that, wachezaji wenyewe wako motivated na kila mtu huwa anataka kuweza kupata nafasi, kwa sababu ni platform kubwa sana ambayo watu mbalimbali wanaiangalia ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ndani ya Afrika, nje ya Afrika. So mara nyingi michezo kama hii haihitaji sana watu kuweza kuzungumza, kwa sababu yenyewe inajieleza kwa ukubwa wake, na watu wanapenda kucheza michezo ya aina hii ili kuonyesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo kwetu sisi mara nyingi hii ni michezo ambayo hatuongei sana, kwa sababu watu wanajua ukubwa wake, watu wanajua umuhimu wake, na mara nyingi watu huwa wanakuwa katika ubora wao wenyewe bila kuwa na mazungumzo mengi katika kuendea mchezo, na huwa hivyo. Na tunashukuru Mungu kwa kiasi kikubwa kwa ukiangalia kwenye records kwa miaka 5 hapa utaona jinsi gani ambavyo tumeweza kuwa bora kwa kiasi kikubwa when it comes to derbies.
Tubaki kwenye hiyo rekodi, pengine kwa namna gani inawapunguzia pressure baada ya kuona mnapata matokeo mazuri dhidi ya watani wenu kwenye michezo ya hivi karibuni, hasa kuelekea huu mchezo wa tarehe 10?
Hamna pressure yoyote ambayo iko kwa upande wetu, kwa sababu kama ambavyo mnajua, yes, huu ni mchezo mkubwa, ni mchezo wa ligi ambao unabeba hisia kali sana za mashabiki, lakini kiujumla ukiangalia ni mchezo ambao una point 3 kama michezo mingine. Yes, una utofauti wake kwa sababu ya uhasimu uliopo, lakini hakuna pressure yoyote ambayo inakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo, kwa sababu hii ni ligi. Hii ni ligi ambayo ina michezo 30 ambayo tunatakiwa kuicheza. So when it comes to that, hata ikitokea tukashindwa kuweza kupata matokeo chanya kwenye mchezo, bado tutakuwa na michezo mingine ambayo tunaweza tukacheza na tukaweza kufukia pale ambapo labda kunaweza kuwa kumetokea. Lakini tunaamini kabisa kwa ubora ambao tuko nao kwenye kikosi, kwa maandalizi ambayo tunafanya, tunaweka kila aina ya juhudi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na matokeo chanya kwenye mchezo husika.
Pengine kama meneja, kuna hamasa ya ziada ambayo wenyewe mnajitengenezea kuelekea michezo ya kimataifa ambayo pia kuna hamasa ya goli la mama? Tunaona pengine kwenye zile mechi hata idadi ya goli zinakuwa ni nyingi zaidi.
Sisi kawaida huwa kila mchezo ambao uko mbele yetu tuna hamasishana wenyewe kwa wenyewe, from technical bench kwenda kwa players, na hivyo vitu huwa ni vitu ambavyo viko personal kwetu sisi zaidi na sio vitu ambavyo vinakuwa public, na yote sio kwenye mchezo huu mmoja peke yake, no, kwenye ligi nzima, ili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye michezo hii na kuweza kutimiza malengo ambayo mwisho wa siku ni kuweza kuhakikisha tunachukua ubingwa wa ligi pindi ambapo msimu unamalizika.
Hamasa yenyewe ya goli la mama unaweza kuizungumza kwa lengo gani kwenye michezo ya kimataifa?
Pia ni kitu kizuri sana ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuifanya kwenye sekta ya michezo na specifically kwetu kwenye football, na inaongeza hamasa kubwa sana. Mimi nitakwambia moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikihamasisha kwa kiasi kikubwa sana kwenye Champions League. Nadhani mnakumbuka kwenye mchezo ambao tulicheza na Vitalo pale Azam Complex Chamazi, kulikuwa kuna mchezo ule wa pili ambao nadhani tulishinda goli 6. Ulikuwa unaona watu wanafunga goli, anakimbilia mpira. Nadhani ilikuwa discussed hata kwenye moja ya channel za TV pale nchini Uganda, wakawa wanasema hawaelewi inatokea vipi, mchezo wa kwanza umeshinda 4, mchezo wa pili unafunga goli, mtu anakimbilia mpira, anakimbilia kati, hakuna watu wanaelekea kwenda kushangilia. So kwa kiasi kikubwa unaona ni jinsi gani ambavyo hamasa hii ni kubwa sana kwa wachezaji na hata kwetu technical bench kwa kiasi kikubwa sana ina sehemu yake ambapo inaturahisishia sisi kuweza kuwa motivate wachezaji na kuweza kujituma na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. So imekuwa na impact kubwa sana, impact ni kubwa sana kwa sisi ambao tuko ndani, ndio tunaelewa ni jinsi gani ambavyo imekuwa chachu kubwa sana kwa timu yetu kuweza kupambana na kuweza kufikia kwenye hatua ambayo imeweza kufikia kwa sasa hivi. Na tuna imani going forward kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League, hii inaenda kuwa pia catalyst kubwa sana kwa sisi as a team kuweza kufanya vizuri, na wachezaji wanaona kama ni sehemu ya wao kuweza kuhakikisha kwamba wanapata chochote, na mwisho wa siku when it comes to that, timu inaweza kufaidika kwa sababu timu ina progress.
Sawa sawa meneja.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia nikikutana na wewe nikuulize hili swali. Nitumia ka footage kabisa ka AZAMTV. Ilikuwa live game. Akaniambia meneja kuna kitu anavaga huku anaongea na nani? Alafu akivaa kile anakuwa na fujo kweli kwenye bench pale.
Fujo vipi? Tunakuwa tunafanya kazi.
Unahangaika kwenye fujo sawa. Unaongea na nani pale?
Lazima, kwa sababu nadhani tulishazungumza tena na tukawa tumetolewa ufafanuzi. Ni kifaa cha mawasiliano ni cha kawaida.
Unaongea na nani?
Kifaa cha mawasiliano, mimi huwa nawasiliana na video analyst ambaye anakuwa anaangalia mwenendo wa game ambavyo unakwenda. Kwa hiyo mwenendo wa game unavyokuwa, kama kuna vitu ambavyo coaches wanahitaji kuvifanya pindi ambapo mchezo unaendelea, yeye huwa ana communicate na mimi, mimi na communicate na coach. Lakini pia ni kifaa ambacho nawasiliana pia na medical team pindi ambapo mchezaji amepata majeraha, wananiambia bana, kutokana na hichi kilichotokea labda mchezaji anaendelea au hawezi kuendelea, ongea na kocha tuone tunafanyaje.
Wanakuambia wakiwa field pale.
Kwa hiyo tunarahisisha mawasiliano ili kuhakikisha kwamba tunakuwa efficient kwenye decision ambazo tunaweza kuzichukua kwenye mchezo husika na kuweza kuzifanya kwa haraka, kwa sababu inawezekana mchezaji ameumia na hawezi kuendelea, alafu taarifa ikachelewa kufika. Ile taarifa kuchelewa kufika inaweza ikaigharimu timu kwa wakati mwingine. Kwa hiyo hili ni kubwa ambalo uongozi umeliona na ndio maana umeamua kufanya mabadiliko hayo au maboresho hayo kwenye kikosi kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasiliana kwa haraka na kufanya maamuzi kwa haraka zaidi when it comes to anything ambacho kinatokea uwanjani. Kwa upande wa video analyst the same. Kama kuna kitu kinatokea, tactical issue ambayo imetokea uwanjani ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaendana nayo au tuna adjust, tunafanya kitu ili kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo kwenye mchezo, anawasiliana na mimi haraka, mimi na translate kwa coaches pale, wao wanaenda kufanya kulingana na kile ambacho wamekiona kutokana na situation ambayo wameambiwa. So ni vitu ambavyo vinatokea ambavyo vinawasilisha, I mean vinarahisisha mawasiliano na kuweza kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye malengo yetu na mwisho wa siku kuweza kutimiza lengo la kuweza kushinda mchezo.
Hongera sana.